Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari, a'adhana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Babu dhikri inda sabahi wal masai. Oh, masab. Kutungurumie. Babu dhikri inda sabahi wal masai. Mlango huu wa kuleta dhikri wakati wa asubuhi na jioni. Huwa lughatan kama qala Ibn Duraid fi al-Jamhara binisfi al-layli ila zawali. Asubuhi ni kuanzia nusu ya usiku mpaka mchana pale jua likipinduka, hiyo ndio inaitwa as-sabah. Tuko eh? As-sabah ni usiku ukiingia nusu ya pili mpaka zawali. Leo ikifika 6 pale usiku mpaka kesho mchana zawali, yote hii inaitwa as-sabah. Tayib. Wal masa bil madi wa huwa minhu ila nisfi al-layl. Na masaa kuanzia pale zawali mpaka nisfu al-layl, ikifika usiku pale saa 6 nusu ya usiku, hiyo ndiyo almasaa. Tayib. Qala Allah Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu tukufu, lakini anasema ama sabahu shar'an, ama asubuhi sabaha kutokana na sheria ile katika lugha tulisoma, fa min tulu'i al-fajri sadiq ila tulu'i shams, toka kuchomoza kwa alfajiri ya kweli mpaka kuchomoza kwa jua, hiyo ndio inaitwa as-sabah. Na alfajiri kwa alfajiri ya kweli na ya uongo. Alfajiri ya uongo ni ile ambayo inachomoza mashariki kunapochomoza jua kama mkia wa mbwa mwitu, mwangaze kama mkia wa mbwa mwitu, kunakwenda tunatoka chini kwenda juu hivi. Ile inakuwa ni alfajiri ya uongo, inaitwa alfajrul kadhibu. Ukija mwangaza ule kisha unapotea, unakuja kiza, alafu ndio unakuja mwangaza ambao wenye kutawanyika kwa mapana kati ya mashariki, katika upande wa mashariki kutoka shamalan wa januban, kutoka kaskazini mpaka kusini, mwangaza unatanda upande wa mashariki. Ukitokeza mwangaza huo, hiyo ndio alfajru sadiq, alfajiri ya kweli. Mwangaza huo ukitoka tena, kila muda ukiendelea unazidi kupambauka, ilal isfirari, isfirari mpaka kunakuwa kupe, lakini bado jua alikuchomoza. Basi aswabaha katika shara, fa min tulu'i alfajri sadiq ila tulu'i shams, toka kuchomoza alfajiri ya kweli mpaka kuchomoza kwa jua. Thumma dhuha, kisha inakuja dhuha. Na dhuha inakuja baada jua kuchomoza na kupita dakika 16, ndio dhuha imeingia na ishraq imeingia. Ndio anasema thumma dhuha fal istiwa, kisha ifuate istiwa. Istiwa ni jua pale mchana likilingana. Fa zawal, baada ya istiwa inakuja zawali. Wa minhu almasa, ikitoka istiwa, istiwa pale jua liko sawa sawa, kila kitu nakipata kimekaliwa na jua juu. Baada kutoka zawali, baada ya istiwa inakuja zawali, maana jua imepinduka. Baada ya zawali inakuja nini? Almasa, ndio jioni. Qala Allah Ta'ala, amesema Mwenyezi Mtukufu, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifa wa duna aljahri min alqawli Bilghuduwi wal asal wala takun min alghafilin. Wadhkur rabbaka, mtaje Mola wako, fi nafsika, katika nafsi yako, tadarruan, hali ya kunyenyekea na kujidhalilisha na kujivunjavunja, wa khifatan, na hali ya kuwa na hofu, kumwogopa Mwenyezi Mungu katika kumdhukuru kwa Mwenyezi Mungu, min alqawli, kwa kauli, sasa utoe kauli, so pitishe moyoni tu, utamke asa umdhukuru Mola wako. Bilghuduwi, alghudu wal asal. Naam, qala Ibn Atiya maanahu da'aban fi kulli waqtin wa fi atraf nahar. Hiyo maana hiyo kama ndio mwendo wake mtu na tabia yake kila wakati, na katika ncha za mchana mtu afanye hivyo. Bilghuduwi asubuhi, wal asal maana na jioni, yani kila wakati zimetajwa na katiza, lakini kila wakati anatakiwa mtu amdhukuru Mola wake. Wala takun min alghafilin, wala usiwe katika wenye kughafilika. Hii pia peke yake inakuonyesha kwamba kila wakati unatakiwa wewe umdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani wala takun min alghafilin an dhikrillah, sio katika wenye kughafilika kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Anasema taqaddama ba'dhu fawaid al-aya awwal kitab, wataqaddama ba'dhu fawaid al-aya awwal kitab al-adhkar. Anasema ametangulia baadhi ya faida ya aya hii. Hii aya tulisoma hii, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min alqawli bilghudwi wal asal wa la takun min alghafilin. Huyu wanachuoni Sheikh Muhammad bin Ilan As-Siddiqi rahimahullah anasema imetangulia faida, baadhi za faida ya aya hii mwanzoni mwa kitabu cha Al-Adhkar, kaeleza faida ya aya hii. Qala ahlu lugha, wamesema watu wa lugha, ay ulamau matni lugha, ulama wa lugha hii. Naam, kwamba al-asal nini? Bilmadi jamu asilin ala wazni fa'ilin ka imanin jamu yamin, ka aimani, ka aimani jamu yamin. Yamin ni moja kiapo, mayamini mengi unasema aiman. Wa yujma'u ala asli bidhammataini wa usulan, hay bidhammi fasukni, pia fasukun, wa usnan wa asail kama fi alqamus, wa huwa ma baina al-asri wal maghribi. Hii asal ni wakati wa baina al-asri na magharibi, hiyo asal baina al-asri na magharibi. Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wasabbih bihamdi rabbika bil ashiyi wal ibkar. Sabbih, hali ya kufaana na himdi, kumhimidi Mola wako, bil ashiyi, wakati wa jioni, wal ibkar, na asubuhi. Qala ahlu lugha, wamesema watu wa lugha, al ashiyu, ashi ma baina zawali shams, ni muda ule baina ya kupinduka jua, wa ghurubiha, na kuchwa jua. Aswal baina al-asri na magharibi, ashi baina jua kupinduka na magharibi. Yote maneno ya lugha ya Kiarabu. Ndio nasema al-ashi bi fathi al-muhmala, kwa aini iliyokuwa haina nukta, ina fataha, wa kasri al-mujama, na hii shini iliyokuwa ina kasiri, ilikuwa na kasiri yenye nukta tatu, ina kasiri al-ashi. Naam, anasema ay mailuha an kabidi sama ila jihati al-maghrib, jua tena kupinduka kwake pale katikati ya mbingu, katikati ya mawingu pale juu katikati ya mbingu, ila jihati al-maghrib, mpaka upande wa magharibi, inaitwa ashi.
Na ndio maana dhuhuri na alasiri pia zote zinaitwa salata al-ashiyi, salata al-ashiyi, adhuhuri na alasiri. Haya, halafu na maneno mengi nayawacha ya kueleza majina hayo. Waqala taala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fi buyutin, fi buyutin, katika nyumba, katika nyumba. Adhina Allahu, ametoa amri Mwenyezi Mungu ameamrisha, anturfaa, kutukuzwa nyumba kama hizo, wayudhkara fiha ismuhu, na kutajwa ndani ya nyumba hizo jina lake, yusabbihu lahu fiha, wanamsabihi Mwenyezi Mungu ndani ya nyumba hizo, bilghuduwi, jioni, asubuhi, wal aswali, na jioni. Nani wanamsabihi Mwenyezi Mungu ndani ya nyumba hizo? Rijalun, kuna hao mafahali, wanaume hao, mafahali. La tulhihim tijaratun, haiwashughulishi wao biashara, wala bai'un, wala bei. Vitu hivi viwili hivi haviwashughulishi wao kabisa, kama kwamba hapo duniani wao na Mola wao, Mola wao na wao, haviwashughulishi vitu hivi nini? An dhikrillahi, na kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Ta Kiswahili watu waambizana bwana, fulani bwana, mwanamume bwana, ndio mwanamume wenyewe ndio hii. Sio kama kuna pale wengine alokaa nao ni wanawake, yeye mwanamke mashujaa. Kuna wanaume pale lakini fulani katika ile yule mwanamume yule maana ndio fahali. Sasa hawa Mwenyezi Mungu anataja kuna watu mafahali hao, mijidume kisasa hawa. Hawa kazi nini watu hawa? Mwenyezi Mungu awasifu, la tulhihim, haiwashughulishi wao, tijaratun, biashara, wala bai'un, wala bei, kuhusiana mambo yote, an dhikrillah, na kuacha kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu cha kuwashughulisha wao ili waache kumdhukuru Mwenyezi Mungu, hakuna. Wa iqami swala, na kusimamisha swala, hakuna kitu cha kuwababisha wao wasisimamishe swala. Wa itai zaka, na kutoa zaka. Hawa ndio rijali hawa. Sasa mtu angalie, anaweza mambo haya? Ikiwa anaweza basi ataingia ndani ya sifa hii. Hawezi basi ajijue yeye sio kidume bwana. Mfahamu eh? Ajue sasa mimi si fahali bwana. Sasa aombe Mungu apanie sasa yeye mpaka afikie sifa hii. Sio azisikie tu basi. Apanie naye apate sifa kama hii, ndio inavyotakiwa. La tulhihim tijaratun, manake muamalatun rabihatun, muamala wa kupata faida. Sio lazima basi ya biashara, muamala wote mwingine kwamba yeye atapata faida, yeye hamshughulishi. Wala bei, wala bei. Anasema au almuradu min at-tijara ash-shira, tijara ni shira na huku bei kuuza, fa innahu asluha wa mabda'uha, au tijaratu aljalbi fa inma yajlibu al-amtiyata min baladin ila baladin lilbay huwa at-tajir. Au biashara ile ya kuvuta, maana kama mtu ambaye anachukua biashara nini bidhaa kutoka mji kwenda mji mwingine kwa ajili ya kuuza, yani tajiri, mfanya biashara huyo. Aya ikenda ila kaulihi taala, bana lake Mwenyezi Mungu mtukufu, tataqallabu fiha alqulub. Watu wanafanya muamala huu kwa sababu wanaogopa ile siku ambayo tataqallabu fiha alqulub, nyoyo zitageuka, zitageuka nyoyo zibadilike, wal absar, na macho. Ndio anasema lianna dhalika, kwa sababu hiyo tamamu dhikri awsafihim, ni katika kutimia dhikri ya sifa zao hawa watu, utaji wa sifa zao. Wal ayatu ba'd, na aya inakuja baada yake, bibayani adhimi jazaihim, kubainisha ukubwa malipo watakayopata hao watu hawa wanamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tayib, waqala taala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, inna sakharna aljibala mahu yusabbihna bilashiyi walishraq. Na Mwenyezi Mungu ameitaja biashara hapa, anasema huyu shekhe, khassa tijara, amehusisha biashara bidhikri, kwa kuitaja, lianna, kwa hii biashara a'dhamu ma yashtaghilu biha al-insanu ani sala, ni jambo kubwa kubwa mno, ismu tafdhili, ni jambo kubwa mno lina ambalo linamshughulisha, anashughulika nalo mwanadamu akawacha swala, biashara. Babu shetani pakikimiwa swala pale ndo wateja amejaa tele na wanakuja sana kufungua na kibidi na briefcase, mtolee kile, nipe kile, nipe hicho, vuta kile. Ufahamu huku swala nakimiwa, utakwenda msikitini wewe? Hata pesa mkuwekea juu ya meza ndio biashara. Wanasema sipouza sasa hivi pengine kitu msikitini nitakaa mpaka magharibi siuzi chochote. Sasa basi nenda kuswali bwana, nitapata japo mtu mmoja nitasali naye msikitini. Shetani anapochezea watu, fahamu eh? Na wale wateja wale wamekuwa kama tuko, shetani anakwenda nao sambamba, twendeni kwenye duka fulani bwana. Hapa mtakipata kile mnachokitaka nyinyi. Shetani bwana anafituka kweli kweli. Mashehe ndio wanatuambia hao. Sasa mtu tena kazi kwake. Lakini mashehe ndio wanatuambia maneno haya. Nasema kwa sababu imehusishwa biashara, kwa sababu ndio jambo kubwa mno ambalo anashughulika nalo mwanadamu na kuacha swala. Fa in kila pakisema falima kurira dhikru al-bei wa tijara lishamlihi, kwa nini imetajwa bei na hii tijara na hivi vyote kama ni kitu kimoja? Mfahamu eh? Qila, pamesema lahu arada bitijara ashira, pamesema wengine nasema hii tijara Mwenyezi Mungu akakusudia ashira, kununua. Liqauli taala wala bai'un nadhiruhu, mfano wake ndio hakuna kununua, akiwa shughulishwa kununua wala kuuza, ndio maana yake. Sawa eh? Wala bai nadhiru qauli taala, mfano wake maneno yake Mwenyezi Mungu anasema mbele wala bai, wala bai nadhiru, mfano wake qaulu taala, neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu, wa idha raau tijaratan au lahwan infadhu ilaiha, wakiona biashara au wakiona jambo la lahu, infadhu ilaiha, wanaikimbilia ile biashara, wanamwacha Mtume za salama anahutubu na wachache wanabaki kumsikiliza Mtume za salama. Ilikuwa wakati huo Ijumaa inaswaliwa mwanzo, kisha ndio panahutubiwa. Ilipoonekana hawa bwana wafanya mpango huu, wanamwacha huyu peke yake, sasa ikatangulizwa hutuba mwanzo, na watu wakasema umetanguliza hutuba mwanzo, basi tunasubiri kama unafahamu, tunasubiri kama au tunasubiri takbira ya ihram, sasa Allahu akbar ndio tutafunga milango mbio mbio, tuingie miferejini kutawadha, tuje kuwa kusali jamaa. Tukipata raka moja sio tumepata jumaa bwana, basi tutafanya hivyo. Lakini haram pakisha kuadhiniwa adhana ya pili, maana khatibu kishapanda juu mimbari pale, haramu kufanya muamala, atapata dhambi mtu. Sasa masala, je, bei imesihi haijasihi, hapo tena kuna khilafu ya ulama. Lakini kushughulika mtu pale sio biashara tu na mambo mengine ni haramu. Pakisha kuadhiniwa adhana pili, khatibu kuja mimbari Haya, akamalizia wallahu a'lam. Haya, kisha akasema inna, hakika yetu sisi, sakharna aljibala ma'ahu yusabbihna bilashi walishraq. Manake hakika yetu sisi sakharna, tumeadhalilisha aljibala, majabali, mahu, pamoja na huyo Daud, Nabiullahi Daud, babake Nabiullahi Suleiman, ala nabina wa alayhima afdalu salatu wassalamu wa alihim. Yusabbihna ay musabbihati mahu, majabali wanamsabihi Mwenyezi Mungu pamoja na Nabiullahi Daud. Nabiullahi Daud akiingia kumsabihi Mwenyezi Mungu, majabali nayo wanamsabihi Mwenyezi Mungu, inatoa sauti kabisa. Bilashiyi, jioni, wal ishraq, na asubuhi, ay wakati ishraq, jua likichomoza pale, wakati ishraq shams, Wa huwa waqtu dhuha, ndio wakati wa dhuha. Wa hikmatu takhsisi awwal an-nahari wa akhirahu bima dhukira liyakuna albadu wal khatmu bi'amali dini. Hii kuhusishwa mwanzoni mwa mchana na jioni mwishoni. Sababu gani? Anasema sababu ipate kuwa albadu wa bil khatmi bi'amali dini, iwe mwanzo mtu kaanza na jambo la dini na mwisho kamalizia na jambo la dini. Wa taa na taa, fayakunu kafaratu lima yakunu fi baqi nahar. Akileta dhikri mwanzo, akileta na dhikri mwishoni mwa jioni, itakuwa hivi vimefuta yale yaliyoingia katikati aliyoshughulika na mambo ya upuzi, itamsaidia kufuta. Ndio maana yake na yote hii mipango kaipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtakia mja wake asalimike na atengenekewe na dunia yake na akhera yake. Kiingia asubuhi mapema ukaleta nyiradi, basi siku yako nzima itakuwa ina kheri na baraka, na itakuwa upo ndani ya hifadhi na kinga. Na jioni ukija ukamalizia, na asubuhi utakuwa umeanza na jambo la kheri, na ikifika jioni ukasoma kama hizo, itakuwa umemalizia siku yako kwa jambo la kheri, na utakuwa umo ndani ya kinga na hifadhi na baraka. Ndio tukawekewa al-adhkari asabah wal masaa, ndio mlango ukatuwekea Imam Nawawi rahmatullah alayhi. Haya majabali yalikuwa yanamsabihi Mwenyezi Mungu pamoja na Nabiiullah Daud. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema fafahamnaha Sulaimana wa kullan ataina hukman wa ilman wa sakharna ma'a Daud aljibala yusabbihina wat-tayra, na ndege pia wanashirikiana nao katika kumsabihi Mwenyezi Mungu, na ndege wanaingia wanashirikiana nao mitume hao alayhi salatu wasallam katika kumsabihi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi ajabu kwamba ndege anamsabihi, kila kitu kinamsabihi Mwenyezi Mungu, lakini sisi hatufahamu tu zile tasbihi. Kila kitu mpaka hivi vitabu, marfaa, kila kitu Mwenyezi Mungu kasema ndani ya Qur'an, kila kitu kinamsabihi Mungu. Wadudu hao wote wanamsabihi Mwenyezi Mungu. Kama wewe unaona tu wanajipitia, unamuua mdudu ujue unapunguza tasbihi za kumsabihi Mwenyezi Mungu. Lakini kuna wadudu Mtume salama ametuamrisha tuwaue. Haya aya kazitanguliza kama kawaida yake Imam Nawawi radhiallahu anhu, akianza na mlango anatanguliza na aya kutolea dalili ya mlango ule. Hasa mlango huu wa kuleta dhikri asubuhi na jioni, katanguliza aya hizo zote zinaonyesha kwamba kumbe Mwenyezi Mungu anatakiwa watu wamdhukuru asubuhi na jioni, basi bali kila wakati, sio tu asubuhi na jioni, kwa manufaa yake mwenyewe yule mwenye kuleta dhikri. Wa Nabii Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi alikuwa Nabii Hurairah, Mwenyezi Mungu amwele radhi. Mambo makubwa Mwenyezi Mungu anaonyesha mambo makubwa na Qur'an. Ndege hawa pamoja na Nabii Daud, sema ya jibala awibi mahu wat-tayr wakadhalika kanat at-tayru tusabbihu bitasbihi, ndege wana tasbihi kama alizoleta Nabii Daud, watarjiu bitajihi, na wanarejea kwa kurejea kwake. Akirejea tasbihi sasa subhanallah bihamdi subhanallah alazim, ndege nao hivyo hivyo subhanallah bihamdi subhanallah alazim. Si kasuku ule bwana anasema tasbihi na suratul Fatiha nzima, mnashangani sasa. Ndege basi hao mala Mungu ataka kumsabi wanamsabi tena kwa fasaha kabisa. Mfahamiana? Hizi simu hizi tunaona makasuku wale wanasoma suratul Fatiha nzima. Ndege mwingine kasuku mwingine anasoma Ayatul Kursi nzima. Mwanadamu anasomeshwa Ayatul Kursi mwezi haijui. Kasuku sijui kafundishwa muda gani anayesoma ile kasuku. Allahu akbar. Yote ni utenda kazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Muqatil, mmoja katika mufassirina, Muqatil rahimahullah, anasema kana Daudu idha dhakara Allah jalla wa azza, alikuwa Nabii Daud ala nabina wa alayhi wa alihi ma afdalu salatu wassalam, anapomdhukuru Mwenyezi Mungu, dhakaratil jibalu mahu, na majabali nao wanamdhukuru Mwenyezi Mungu pamoja na Nabii Daud. Wa kana yafqahu tasbih aljibal, Na alikuwa akizifahamu zile tasbihi za majabali, zile tasbihi kifahamu. Intaha, wallahu ta'ala a'lam, Mwenyezi Mungu ajuaye. Haya, hadithi inasema Nabii Hurairah radhiallahu anhu, hadithi kutoka Abi Hurairah, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, man qala hina yusbihu wa hina yumsi, yule aliyesema wakati anapambaukiwa na wakati jioni anachwewa, anaingiliwa na jioni, amesema nini? Subhanallah bihamdihi, utakatifu wa mawe ndio Mwenyezi Mungu na himdi ni zake. Subhanallah bihamdihi, akasema maneno hayo mi'ata marratin, mara mia. Lam ya'ti ahadun yawm alqiyama, haji yoyote siku ya kiyama, biafdala, na lilo bora zaidi, mimma jaa bih, kuliko yale aliyokuja nayo yeye, illa wahidun, isipokuwa mtu mmoja tu. Qala, akawa amesema mtu kama huyo, mithla ma qal, mfano aliyosema huyu, aliyosema hizi tasbihi 100. Kama kuna mtu katokea akasema 100 kama huyu, basi naye atakuja na malipo bora kama huyu mwenzake. Au zada, au akaja kaleta zaidi, atakuwa huyu aliyosema hizi mara 100 ameshindwa na huyo alizidisha. Rawahu Muslimun, hadithi hii amepokea Imam Muslim rahimahullah. Tutaona tabu. Wa anhu, pia natokana na Abi Huraira qal, amesema ya rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, amekuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala ya Rasulullah, akasema Mtume Mwenyezi Mungu, ma laqitu min aqrabin ladaghatni albariha, manake ay shay'un adhimu laqitu, anasema kitu kikubwa ambacho mimi nimekutana nacho, min aqrabin, kuliko aqrab. Faqala ya Rasulullah ma laqitu ay shay'in adhim laqitu, anasema kitu kikubwa nimekutana nacho, min aqrabi, kuliko ya aqrab. Vipi watoto hao? Ladaghatni, ambaye amenidunga mimi, albariha, jana usiku. Albariha maana yake usiku uliopita jana, ndio maana albariha. Maana yake anasema fi kalami, katika maneno yake, alimau, kuna kuashiria, ila adhimi ma asabahu min alalami walwasabi min dhalika, kutokana na ukubwa lile ambalo limempata yeye kutokana na uchungu na tabu, kutokana na kudungwa na huyo mdudu huyo akrab, nge scorpion ule, nge kitumbo. Anasema mahala kitu, anasema ukubwa umenipata mimi nikutana nao, min akrab, kutokana na huyu nge huyu, ladakhatni, ambaye amenidunga mimi, albariha, usiku wa jana uliopita. Qal, Mtume sallam akamwambia huyu mtu huyu, ama law qulta hina amsaita a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq lam tadhurruka, lau lisema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, asinge kudhuru wewe nge huyo. Tumefahamiana eh? Asinge kudhuru lau ungesema hiyo. Rawahu Muslimun, hadithi amepokea Imam Muslim. Ndio utaikuta hii ipo ndani ya Wirdul Latifu, imo ndani ya Ratibul Haddadi, imo ndani ya Ratibul Attasi. Na hizi zinakwenda na wakati. Ukisoma asubuhi, ikifika jioni wakati wake unakuwa ume expire, na jioni unatakiwa usome. Kila moja dozi inachukua kama masaa 12, kama dawa unavyoambiwa kutwa mara mbili, uende nazo vile vile, kila baada ya saa 12 utumie ile dawa ya pili. Ukiambiwa kutwa mara tatu, basi upishe kila muda dawa utumie, ipite saa 8, muda wa saa 8 utumie tena nyingine. Kwa masaa 24 utakuwa utumie mara tatu. Ukitumia vingine unakuwa ni wewe mwenyewe unaharibu. Basi na hizi nyiradi pia inasomwa asubuhi na jioni. Ukisoma asubuhi ni kinga yako mpaka jioni. Jioni kusoma Ukapigwa bao usiku sio ukashangaa. Umefahamu eh? Ni wewe mwenyewe dozi kuiweka sawa. Asa huyu ni mdudu. Sasa na kuna wanga. Umefahamu eh? Kuna wanga, kuna mashetani, tena mashetani al-insi wal jinn. Watu wabaya hawa. Na nyiradi hizi ndio kinga kubwa kwa kweli. Mambo ya uchawi haya, kuna watu wagonjwa na mambo haya. Wanataka kuwadhuru wenzao, hawasikii raha. Akimwona mwenzake katulia, anaona kama malaika. Kwa nini katulia huyu? Ngoja nimkorofishe. Tamfanyia kila jambo la madhara. Hii balaa hili ili wewe likuepuke, wewe shika nyiradi tu. Sasa ule mwanga atakuingia usoni mwako wewe. Ala hatakuona kudhurika wala kubabaika wala kupepesuka wala kuchachatika. Yatamrudi mwenyewe, kwa sababu Mswahili anasema mchimba kisima huingia mwenyewe, ataingia mwenyewe na ubaya wake. Madamu wewe unashughulika na nyiradi na huna ubaya na mtu, unalazimika, unajilazimisha na swala tano, halikupati. Na aghalabu mashekhe wanazungumza mambo haya, mambo ya sihiri na mambo ya ubaya ubaya kama huu, anasema mtu alishikamana na nyiradi hayampati mambo haya. Mtu alishikamana na nyiradi mambo hayampati. Sasa mpesa kumpata mtu anakupangia akupi raha, lakini kila anapokuanga hakupati, sababu umeshikamana na nyiradi. Na hizi nyiradi zina siri kubwa, achilia mbali kwamba unapata thawabu nyingi, kwa sababu ndani ya nyiradi hizi kuna kumtakasa Mwenyezi Mungu, kuna kumhimidi Mwenyezi Mungu, kuna kumtaja dhikra ambazo zinapendeza kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo unatakiwa wewe usichoke wala usipitiwe na wakati, ila wewe unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio itakuwa hifadhi yako na kinga yako, na ndio akiba yako mwenyewe unaitanguliza akhera, kwa sababu na mbaya anayekukusudia ubaya hakupati. Namna anavyofanya sasa, kwa nini simpate huyo? Kwa nini atatafuta wewe, atakwanga usiku na mchana akupate, kuliko kwenda kwa waganga. Naona kuna mtu anatambalia tambalia nahisi hivi mganga atakudanganya kule pesa zako bure na utakwangiwa. Bado mshakuwa umejitokeza kwamba umejifanya dhaifu, unaona kwamba muendee binadamu, basi utakwangiwa usiku na mchana, atakuchezea watu. Lakini ikiwa huna wasiwasi wewe umemwachia Mwenyezi Mungu, wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad, basi umestarehe. Fahamu eh? Umestarehe. Fanya mtu akufanya vituko, hasbunallahu wa ni'mal wakil, unamwachia vitimbi vyake, vitamrudia mwenyewe tu basi. Kadri atakapofanya vitimbi vyake, wewe rudi kwa Mungu tu, mwachie Mungu tu basi, utastarehe, upate tabu. Atapata tabu yeye mwenyewe na vitimbi vyake. Awe atakapokuwa vitimbi vitamrudia mwenyewe, atapata matatizo yeye mwenyewe. Ndio msemo wote, msimba kisema tenge huingia mwenyewe. Kwa hivyo nyiradi hizi mtu asidharau. Kuna nyiradi nyingine shortcut fupi tu, lakini nzito kweli kweli, sio ndefu, nyiradi fupi tu unafahamu, hazikuchoshi, unaweza kudumu nazo. Kama hizi a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, fupi tu, Mtume akatoa. Sio kwa kitabu chukue tasbihi wewe moja tu ukisema hiyo, Mungu akishakuhifadhi. Sasa kurandia randia mtu mwanga wa jini mwanga wa kibinadamu, kwa nini simpate mimi? Nani anapomkwangia vyote, kwa nini simpate? Hataipata jawabu, kwa nini hakupati? Kwa hivyo nyiradi hizi watu washikamane nazo bwana, sifanye maskhara watu. Ama Sheikh ametokea kwa roho safi. Mtume sallam katupa kwa pupa aloombiwa nalo na Mtume sallam, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Anatutakia khairi sisi Mtume sallam, anataka tuokoke sisi Mtume sallam. Sio kipo mtu kama hivi, sidharau, tumia. Tayib. Basi sawa, Mtume amwambia sallam, ungelisema bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, asinge kudunga huyo unge. Asinge kudunga. Na utaona maajabu kwa kweli. Utaona maajabu kwa kweli. Inaweza katika majanga kama akapita mdudu akakukiuka wewe akaenda kumdhuru mwingine. Yule lakini hakuwa na mambo ya nyiradi. Fahamu eh? Hao akaja mtu na upupu wake akaurusha. Umefahamu eh? Kuna watu hana adabu msikitini kupulizia wenzao. Fanya mambo ya siri siri, wakaja nayo msikitini wakafanya. Ikiwa kuua watu wameingia msikitini wakaenda kumua Sayyidina Umar yuko kwenye mihrabu, itakuwa uchawi mtu kuingia na msikitini kumfanya mwenzie?
Taka uwe macho kweli kweli Muislamu. Msikitini muwanga anaingia, wanawake waingia wenzao wanafanya uchawi, wanafanyia mambo ya kipumbavu. Na Mwenyezi Mungu anaona, sio kama haoni, Mwenyezi Mungu anaona. Mwenye kufanya shari zake, basi Mwenyezi Mungu anaona. Fanya uwanga mtu, achilia mbali watu waenda kuuawa msikitini, waenda kupigwa msikitini. Ameuawa kina Sayyidina Umar, amepigwa ndani ya msikiti. Yule Sheikh Dr. Sheikh Muhammad Said Ramadhan Al-Buti kapigwa bomu ndani ya msikiti. Kwa hivyo huko ni kuuawa ndio kubwa zaidi kuliko kufanya uchawi. Kwa hivyo uchawi msikitini pia tunafanyia uchawi wazee. Huyu kwa nini yuko hapa tu sote tu? Swalisha tu huyu bwana. Kwa nini huyu anaanzini tu kila siku atoke humu? Utampangia, utamfanyia kila makri na kaidi. Sasa kama hushiki vitu kama hivi, au utatoka na mapema tu utatoka. Mapema utatoka. Utalala nyumbani chali, watu wasielewe umepatwa na nini. Unafahamu eh? Haya, kwa hivyo umefahamu bwana? Fawaidul hadith. Hadithi ya kwanza ile anasema fi alhathu ala qawli subhanallah wa bihamdi kila yawmin 100 marra sabaha wa masaa. Sabaha wa 100 marra masaa. Hadithi ya mwanzo tunasoma hii baada aya hizi inahimiza mtu asome subhanallah bihamdi mara 100. Umefahamu eh? Mara 100 kila siku asubuhi na jioni. Na ikiwa huwezi, kuna dozi imepita nyuma kule. Subhanallah bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshihi wa midada kalimati, zote tumefundishwa hizo. Kama 100 unaona huna kituo, na ndio ndivyo, hatuna kituo sote hapa. Kwa sababu mara 100 unaona, lakini inawezekana, sio kama inawezekana. Sasa hivi kama tasbihi za kushika za zile shanga zinatusumbua, ziko nyepesi tu za elektroniki za kila aina ya luxury ambayo wewe unaona inakupendeza zaidi kuitumia. Haikupi tabu. Ziko ndogo ndogo, ziko ambazo hazikupi tabu. Zimetengenezwa kama pete nyingine zikae kidoleni zisikupe tabu, utumie tu mara 100, mara moja tu mara 100, lakini hatuwezi. Kwa hivyo kazi kwetu, Mtume kishatuambia sallallahu alaihi wasallam na mabwana hao washatuwekea vitu wazi na vitabu, ni sisi wenyewe tu tena. Naam, asubuhi na jioni hadithi inahimiza mtu ajili subhanallah bihamdi mara 100. Wa anna man fa'ala dhalika kana lahu min al-ajri wal fadli, na kwamba mwenye kufanya amekuwa na ujira na malipo ma muda ambao lam yakun li ghairihi illa li ahadin, muda ikawa haikuwa kwa mtu mwingine illa isipokuwa li ahadin, kwa mwingine. Faala dhalika, amefanya kama yeye, wazada alayhi, na akazidi akaleta zaidi kuliko huyu. Huyu atakuja na kitu bora zaidi kuliko alileta mara 100. Kwa sababu gani? Yeye kaongeza zaidi ya mara 100. Hiyo hadithi ya kwanza. Na fawaidi ya hadithi ya pili inasema fi adhimu fadli dua almadhkur, fadhila kubwa ya hii dua iliyotajwa hii, a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, wa anna man qalahu hina yumsi, na kwamba mwenye kuisema katana choo umeingiliwa na jioni, faqad dakhala fi hifdhillahi ta'ala wa riayati, ameingia ndani ya hifadhi ya Mwenyezi Mungu na riayati, na uchungaji, anachungwa na Mwenyezi Mungu, alikupati wewe la kukupata jambo la shari. Haya maneno kayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa amina min ladkhil hawami, na ameaminika na kudungwa na wadudu habaya, kina nge, nyoka, huyu nani huyu tandu, kila mdudu mbaya mwenye kudunga dunga. Fahamu eh? Juzi kule Tanga kuna mwanamke kazongwa na nyoka. Mtani tu kuna chungu ya mawe imekaa na nyoka anapenda kukaa kwenye chungu ya mawe. Katoka nyoka kamkamata mguu kamdunga. Apiga kelele kaipapatua, pap, akachopoka mbio ile nyoka. Yeye huyu haya fanye hivi kama hivyo hivi, mguu huo umevimba. Kafanywa dawa za kienyeji hivi, pigani chana hivi, tia unga mkaa ndani. Mwisho akapelekwa hospitali, mara kuna madawa sijui ni sindano, lakini huko ndio kapatikana sindano. Toka wahiwa wahiwa bado hivyo yupo katika kujiuguza guza. Angekuwa kama hayo aliyosema Mtume sana, kama kasoma yasingempata. Kwa sababu Mtume kasema, sio mimi. Ukisoma vitu kama hivyo hayakupati hayo. Kwa hivyo kuna dua bwana, mtu asidharau kama hii, asidharau dua hii. A'udhu bikalima, kama unaona ule uradi unakupa tabu, alau kwa uchache fanya vitu kama hivi visikupite hivi. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Au bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Tuko eh? Naam. Wama shaa bihi hatta yusbiha, na atakacho kwa hicho mpaka anapambukiwa. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu ajuaye.
Maana Mwenyezi Mungu anakuwa kaingia ndani ya hifadhi ya Mwenyezi Mungu mtukufu, wa riayati, na uchungaji wa Mwenyezi Mungu, wa amina min ladaghi lahmi, ameaminika na kudungwa na kuumwa na wadudu hawa wanaotambaa tambaa, wadudu wabaya, ama shabihi hata na kila anachotaka mpaka anapambukiwa. Sio hayo tu, Mwenyezi Mungu anamhifadhi mengi tu. Mwenyezi Mungu atuafikie tutumie nyiradi hizi, na Mwenyezi Mungu atutenda na hifadhi yake, atutenda na riaya yake. Watu wanasema kikulacho kingoni mwako, unaweza kusema wanga wako huko, kumbe amejaa tele huko ndani. Unafahamu eh? Wachai wako huko, unasema mwenyewe kumbe unao tele wachai kuzonga. Kwa hivyo ukishika vitu kama hivi, basi Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Kwa baraka ya adhana hii na ikama hizi zilizokuwa mbele yetu, inshallah taala Mwenyezi Mungu atuhifadhi na shari za wadudu na shari za watu na shari za majini na kila shari aliyoumba Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atuepushe nazo. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.